Wewe unahitaji moto, wewe unahitaji moto, wewe unahitaji moto. Kama wachawi wanatembea, hakuna atakayestahimili, hakuna atakaye kuchezea. Kuanzia leo ninapoongea, itaanza kufanyika kwa wote ambao watashika moto. Kama mtu amefungia vyeti vyako, unajua kuna watu wanafungiwa vyeti vyao, vyeti vyako vya mafanikio vinakuwa blocked katika ulimwengu wa roho, vinafungwa, hakuna kifungo kinachobaki. Wananitesa, wanafikiri nitanyamaza. Nikitaka nisiseme, ndo nakuwa kama nimefungiwa kaa la moto. Nikitaka nijizuie nisiseme, nikitaka nijizuie nisiombe, nikitaka niwe kama wengine, inashindikana. Sasa wewe unaweza ukaona Charles ni wa tofauti. Wengi walisubiria, wengi walisubiria, wengi walisubiria, wengi walisubiria. Najua hata wewe kuna watu wanakusubiria, wanasema tuone kwenye ukoo wetu hakuna mlokole. Wengine wanasema acha tuone kwenye ukoo wetu hakuna mchungaji, acha tuone kwenye ukoo wetu hakuna aliyewahi kuokoka. Angalia hata babu yako alisalisali akaacha, maana kwenye ukoo wetu hakuna anayesali. Nasema imeandikwa, wala hawatakuwa kama baba zao, lakini utashika moto, utabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Unakuwa ni yeye. Wewe sio baba na wewe sio mama, wewe ni wewe. Like your mother. Because your father was failure, you will not be failure. You become like Jesus. You become like your father. Mimi hata mdogo wako anasema ninakwenda kwa Baba ambaye ni baba yenu. Karamakota Masai, kamata moto wewe kama Yesu, kamata moto leo, leo iwe siku yako ya mpendo. Anasema lile jiwe liliondoka. Leo kuna moto sasa, kuna moto sasa, kuna moto sasa. Unaona kule inatendeka sasa hivi, sio baadaye, sasa hivi. Kuna watu mna huduma lakini kuna nyoka. Umewekewa walinzi, umewekewa mlinzi, ila wewe hujui. Ulikuwa unatumika, lakini unajikuta umekuwa na shida kwa sababu kuna kitu umewekewa kikuzuie, kuna kitu kimewekwa ili kukupinga kwa sababu ya ule moto. Let the fire on you. Ule moto unakula maji, unakula sadaka, unakula mpaka mawe. Shikilia sadaka yako, you gonna see lakotebakoshataya. Hey. Watashindana nawe, hawatakushinda, maana Mungu yu pamoja nawe ili akuokoe wakati wa taabu zako. Waliotupa kwenye moto, lakini hata nywele zao. Huu ni lini sasa? Leo mtu amechukua kitovu chako, alichukua nywele zako, itajulikana. Moto.